Yapo ambayo yanahusiana na masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya barabara. Na baada ya hapa nitachukua hii hotuba takwenda kuwaandikia wote ambao wameguswa kwenye maeneo yao, kwa maana ya wizara zote mtambuka ambazo zimeguswa. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa DC yuko hapa, mengine anamhusu yeye ameyasikia, lakini yale yote yanayokwenda kwenye mawizara mbalimbali, hotuba hii itaniongoza kuwaandikia Sengerema wanasemaje siku ya leo nilipokuja hapa. Maana nikiwa hapa pia serikali iko hapa na inasikia vizuri. Hilo la kwanza, kwamba yote yaliyosemwa hapa nimeyapokea na yote tutakwenda kuyafanyia kazi kadiri ambavyo inatakiwa. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wana Sengerema, yako yaliyosemwa hapa yanayohusu moja kwa moja Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na mengine Mheshimiwa Tabasamu amekusha niambia mara nyingi sana juu ya ukarabati wa mabwawa yaliyo katika jimbo la Sengerema. Tayari tumeshatenga fedha na muda wowote fedha hizo zitakuja kwa ajili ya kuanza ukarabati wa mabwawa haya ambayo Tabasamu ameyasema kwa muda mrefu. Yako mengi sana aliyoorodhesha, siwezi kuyataja hapa. Tutakapoanza kazi hiyo nadhani mtakuja kuyaona wenyewe jinsi ambavyo tumejipanga. Jambo la pili ni ukarabati wa soko la Sengerema, soko la samaki. Hapa kuna soko kubwa, na kwa taarifa ni kwamba soko hili ndio tunalitegemea lilishe maeneo mengi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwemo ni pamoja na Bariadi, mkoa wa Simiyu, Shinyanga, hata Misungwi hatuna soko kubwa kama hili. Kwa soko hili tunalitegemea sana. Tutaleta fedha kwa ajili ya kulikarabati, kujenga vyoo, kulikarabati liwe la kisasa. Litakuwa ni soko la kisasa ambalo litakuwa na uwezo wa kusambaza samaki vizuri zaidi kwenye maeneo yote ya kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa ndio wanapatikana samaki wengi. Lile soko la Nyampulukano tutakuja kulikarabati, na kwa sababu Mheshimiwa DC yuko hapa, tutaleta fedha, tutaomba uzisimamie vizuri ili ziweze kutumika zinavyotakiwa na wadokozi wasiguse hata kimoja. Jambo la tatu ni kufufua miaro yote iliyokufa. Nimesikia mzee mmoja huko anasema kuna barabara inakwenda kwenye mwaro, mnakusanya mapato lakini barabara ni mbovu. Hilo nao tumelichukua. Tazungumza na watu wa Wizara ya TAMISEMI kwa maana ya TARURA, waje wakarabati ile barabara ili tuufufue ule mwaro uweze kufanya huduma inavyotakiwa. Lakini waombe wana Sengerema, nyinyi ni wavuvi wazuri. Sasa hivi dunia inakwenda inabadilika badilika. Ule uvuvi wa zamani wa kurusha nyavu kwenye maji hata hujui kuna nini kinafanyika kinatokea kule, huo nao tuondokane nao. Sasa hivi serikali inagawa boti. Zile boti ni za injini. Zile boti zinakuwa na nyavu, zinakuwa na GPS, zinakuwa na chombo cha kukuambia samaki wako wapi, nenda kawavue. Ikila kale ndio ya kuyocha tulevuka ulevuka, hiyo na yenyewe inakwenda inapita na wakati. Sasa karibuni wizarani, mkimnaweza mkaanza na afisa uvuvi wa halmashauri pale, atawaelekeza namna ya kufanya, namna ya upatikanaji wa hizo mitumbwi, wa hizo boti, ili mtakapopata boti muweze kujinufaisha wenyewe kwenye maeneo yenu. Lakini kwa sasa hivi pia tuna kitu kinaitwa uvuvi kwa njia ya vizimba. Humo humo ziwani mnaweza mkavua mkaongeza samaki. Wale maafisa uvuvi ukipata siku moja, Mheshimiwa Tabasamu, unaweza kaita hata wenye viti wa kata wote na makatibu wao na waenezi wao na wenye viti wa matawi na makatibu tawi, wakafundishwa namna ya uvuvi wa vizimba unavyokuwa. Alafu baada ya hapo na wenyewe wakajifanyia huko kwenye maeneo yao ili wapate tija zaidi katika maeneo yao, na tutakwenda kulifanyia kazi. Yaliyosemwa ni mengi kusema kweli. Nikisema yote nirudie hapa, Mheshimiwa Tabasamu umeongea mambo mengi na umeongea kwa hisia kubwa sana, na hata siku ile nakuona kwenye TV unalia nilishangaa. Nikasema alona mwale laki. Lakini nilipokuja kufuatilia kwa ndani nikagundua una haki ya kulia, kwa sababu umeingia kwenye ubunge katika kipindi kigumu ambacho bunge ni kama vile lilikuwa limetelekezwa. Jimbo ni kama vile lilikuwa limeshonula. Yaani kila mtu anashonula, anashonula tuhumwe ni jimbo. Sasa umeingia kwenye kipindi kigumu sana, na katika kipindi hicho ndiyo maana mambo yamekusonga songa, yamekusonga songa, ili uweze kuyatatua lazima ulie kidogo. Lazima ulie kidogo. Na mimi nafikiri kwa Sengerema jinsi ilivyokuwa imetelekezwa, unatakiwa ulie zaidi. Tarugu ila niyo. Bila kiete tabasamu, kwa sababu watu hawa walikuamini na kukuheshimu wakakupa kura za kishindo. Majibu yao hawa ni kuwatumikia. Na kuna mambo nayafanya hata mimi nilikuwa serikalini kama mkuu wa mkoa bado sijayafanya. Nikiri wazi kabisa.
Kuna mambo makubwa Tabasamu anayafanya, hata mimi Misungwi kule bado sijayafanya. Kwa hiyo mbunge msaidizi wa jimbo la Misungwi nataka niwatangazie ni ndugu Tabasamu wa Sengerema. Mmeonyesha heshima kubwa sana wanasengerema kwa mbunge wenu. Hongereni sana. Mimi jirani yenu nitawapa ushirikiano wa kutosha. Mbunge wenu tunafanya kazi nzuri, na kwa bahati nzuri sana amekuwa kaka yetu mzuri kwa ushauri na mambo mengine yote. Amekuwa akituongoza na kutusaidia pale ambapo kunahitaji mawazo yake. Naombeni sana wanasengerema muendelee kumlinda, kumtunza na kumpenda, na muda ukifika muongeze tena. Uongo kweli? Wangapi watamuongeza? Onyeshe mkono. Sengerema oye! Wangapi wanakwenda na Mama Samia? Onyeshe mkono. Hey. Ushirikiano mbunge wetu, kwa kweli kakaangu nakupongeza sana na kutakia kila la heri. Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuwasaidia wanasengerema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.